Azam kushtakiwa FIFA. Moja ya timu ambazo zinafanya sajili za kuogopesha sana msimu huu pamoja na Azam FC ambao wanafanya usajili wa wachezaji kutoka vilabu vikubwa barani Afrika, lakini pia wachezaji hao wameonekana kuwa na kiwango kikubwa sana. Walimtambulisha kocha wao Yusuf Dabo kutoka nchini Senegal, lakini baadaye wakaja kutambulisha kocha wa video ambao ni video analyst anayetokea nchini Senegal Ibrahim Diop, lakini kocha wa magolkipa anajulikana kama vile Khalifa Ababakar naye pia anatokea nchini Senegal. Hao wote wanatokea taifa moja. Baadaye wakaja kushusha vyuma viwili ambavyo vyote vinatokea nchini Senegal. Walianza na beki wa kushoto Chekieti Tidai ambaye ni raia wa Senegal, alikuwa anapiga kwenye klabu ya Teungueth ya kule kule nchini Senegal. Baadaye wakaja kumtambulisha mshambuliaji ambaye umbo lake limewashtua watu wengi sana, anajulikana vile Alassane Diao ambaye alikuwa anacheza kwenye klabu ya US Gorée. Sasa usajili wa Alassane Diao pengine huenda ikaifikisha Azam FC kwenye mikono ya sheria, kwa sababu klabu yake US Gorée siku ya leo imetoa taarifa kwa umma ikieleza kwamba kitendo ambacho kimefanywa na Azam ni kinyume na sheria, kwa sababu wamemsajili mchezaji ambaye alikuwa bado ana mkataba na klabu hiyo na wamemsajili bila kufanya mazungumzo na klabu yake. Mwisho wa siku wamezungumza na mchezaji na tayari wameshamtambulisha kwa kumsainisha mkataba wa miaka miwili. Klabu hiyo imetoa taarifa hiyo kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii wakieleza kwamba wako kwenye hatua za mwisho kuifikisha Azam FC kwenye mikono ya sheria kutokana na kitendo ambacho wamekifanya kwa kumsajili mchezaji wao Alassane Diao ambaye alikuwa bado ana mkataba na klabu hiyo wa miaka miwili, lakini Azam wameshindwa kuheshimu mkataba huo na kumsajili nyota wao bila kuzungumza na klabu yake husika. Ikiwa kama Azam watakutwa na hatia na kosa hili, basi huenda wakafungiwa kusajili kwa mujibu wa sheria ambazo zinaeleza, lakini pia kama sio kufungiwa usajili watatozwa faini, kwa sababu kumsajili mchezaji ambaye alikuwa bado na mkataba na timu nyingine, cha kwanza ni kosa kisheria kwa mujibu wa mamlaka za soka duniani, lakini cha pili utakuwa unatumia fedha vibaya. Mwisho wa siku unasikia mambo ya financial fair play, hapo vilabu vyenye fedha vinakuwa vinatumia ushawishi wake kuwarubuni wachezaji wa timu nyingine, ambapo kwa namna sheria ilivyoeleza hairuhusiwi kufanya hivyo. Sasa kama Azam watakutana na rungu hili, basi pengine wakatua kwenye mikono ya sheria, kwa sababu nakumbuka hata sakata la Faisal Salum, wao walikuwa wakitajwa kwamba ndio namba moja kwenye kumrubuni mchezaji yule akatae kuendelea kuitumikia Young Africans. Sasa raundi hii kama watachomoka kwa US Gorée, basi nao watakuwa na Mungu wao, lakini kwa namna ambavyo imefikia ni kama US Gorée wameamua kushika mwenge, sasa wanataka kupeleka kule FIFA. Tuone je, Azam watatema bungo au watakwenda kumalizana nao kwa namna fulani hivi. Update zote kuhusiana na sakata hili nitaendelea kusogezea. Cha muhimu ni kusubscribe na kuturn on post notification, lakini pia unaweza kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, kwa sababu kule ndiko tunakusogezea habari kama hizi kila saa, kila dakika, kwa kadri ambavyo inatufikia mezani kwetu kutoka kwenye vyanzo vyetu rasmi vya habari. Sasa taarifa hii ya US Gorée tumeiweza kuiweka kwa lugha ya Kiswahili, lakini pia kwa lugha ya Kiingereza, kwa sababu sisi ni wabobevu wa lugha nyingi zaidi duniani. Kwa hiyo tunakusogezea kile ambacho wewe unaweza kukisoma kwa lugha yoyote. Till next time, bye bye. Mimi naitwa Scope Boy.